Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Timu yangu Arsenal kuna mchezaji anaitwa Jesus. Sasa hivi hajafunga. Lakini kila siku it's either assist au kupiga key passes. Kuna wakati na wakati kama huu ambao Simba sasa wanahitaji kujiboost kiakili na kila kitu. Wachezaji pale mbele inabidi wacheze kwa ajili ya timu, sio kwa ajili ya mimi, kwa ajili ya mimi, kwa ajili hiyo.
Yako binafsi.
Ndio kitu ambacho utulivu huo na nini ndio Chama na wini sana. Yaani kuna goli moja Chama angeweza kufunga, ilikuwa wewe na Nyasa au na nani?
Nyasa, ya.
Angeweza kujaribu, yani angeweza kufunga.
Akamwekea
Ndio. Ni mara nyingi unaona.
Akamwekea Boko. Unatafuta kitu rahisi zaidi katika eneo la mwisho. Unatafuta kitu ambacho unadhani ni rahisi zaidi. Kitu ambacho Simba pale mbele tangu msimu uliopita tena kabla Chama hajarudi huwa wana complicate. Hawataki kufanya vitu ambavyo ni rahisi kwa ajili ya timu.
Naam,
Pengine labda legendary, tatizo la SAKHO labda ni mwalimu kukaa naye, kuzungumza naye, kumwelewesha.
Sidhani kama hawajazungumza naye kama Nasri anavyosema. Na wamepita walimu wangapi? Sidhani kama hawajazungumza naye.
Naam, kwenye line tuko na meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ali. Ahmed, weekend imemalizika na mmepata matokeo ambayo ni ya ushindi wa bao 1-0. Ni ushindi ambao baadhi ya mashabiki wenu wameukosoa kuona kwamba pengine mlistahili kupata kikubwa zaidi ya hiki. Hebu tuambie kwenu nyinyi mnasemaje na ratiba iko namna gani? Ndio tumeianza wiki nyingine hapa.
Mtu anatazama msimamo wa ligi, anamwona Ihefu anaburuza mkia, kwa hiyo anasema kama anaburuza mkia na anakutana na mnyama basi anastahili kufungwa goli nyingi, lakini kiuhalisia football haiko hivyo. Football inaangalia mpinzani siku hiyo amekuja na ubora gani kwa dakika 90 zenu. Ihefu alikuja na ubora wake siku hiyo, alikuwa na mbinu nyingi na nzuri za kujilinda na akafanikiwa kujilinda, lakini mwisho wa siku tukaweza kupata ushindi wa goli 1-0. Sisi kama Simba tunashukuru na tumefurahi kwa ushindi huo.
Lakini
Vita iliyopo sasa muhimu zaidi ni kuchukua alama tatu, na baada hapo tutakuja kuangalia mwishoni mambo yamekaaje. Kwa mimi niwaambie mashabiki wa Simba kwa hivi sasa ni kwamba ushindi ni ushindi. Muhimu ni alama tatu. Tunachokipigania hivi sasa ni kupunguza gap la points baina yetu na wapinzani wetu, na baada hapo tutaangalia mambo yamekaaje huko mbele. Baada ya mchezo dhidi ya Ihefu, hivi sasa timu imerejea mazoezini na kambini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wetu wa siku ya Jumatano dhidi ya Namungo. Ni mechi nyingine muhimu, ni mechi nyingine ngumu, lakini tuko tayari kwa Namungo Football Club.
Lakini performance level inaonekana imeshuka sana Ahmed, na hii imewalazimu baadhi ya mashabiki kuonekana wakiutaka uongozi kwamba ufanye sasa jitihada za kuhakikisha kwamba pengine usajili dirisha linalokuja muongeze nguvu, lakini inaonekana kama vile Juma Mgunda anaelekea elekea ukingoni level yake ya nanili ya ufundi.
Yaani kweli na sisi pia tunaona bado kile kiwango tunachokihitaji cha Simba Sports hatujakipata bado, na tunaendelea kufanya jitihada mbalimbali. Bahati nzuri hii ni Novemba na Desemba Januari iko very karibu. Tutakwenda kufanya maboresho katika baadhi ya maeneo kwenye kikosi chetu ili kuongeza makali zaidi, na kama ambavyo nafahamu tuna jukumu kubwa na zito mbele yetu kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo lazima tuongeze nguvu kwa ajili ya kufanya vizuri katika michuano hiyo. Kwa mimi ni watoe hofu mashabiki wa Simba wasiwe na mashaka, na sisi viongozi tunafahamu mpira, tunaona na tunaona wapi panahitaji maboresho zaidi, na hatutawaangusha, tutafanya hivyo.
Mazungumzo na kocha mpya yamefikia wapi? Maana inasemekana habari za chini kwamba mazungumzo yanaendelea na wakati wowote kuna kocha kutoka Ulaya anatua.
Kwa hilo niseme tu tunawaachia bodi ya wakurugenzi waendelee kukamilisha michakato yao. Itakapokuwa tayari watatujulisha wanasimba na tutawajulisha mashabiki wa Simba. Kwa hiyo tuwe na utulivu kwenye eneo hilo, lakini tunaendelea kufanya maboresho katika benchi letu la ufundi ili kuongeza wataalamu zaidi, tuendelee na mapambano.
Fitness coach amekuwa akilalamikiwa sana, inaonekana kwamba Simba inakosa mtu huyo, na hii inafanya baadhi ya wachezaji kuumia umia, na hili mnalitazamaje nyinyi kama Simba?
Yes, hilo ndio eneo ambalo tunalifanyia kazi kwa haraka sana kwa hivi karibuni. Tumekuwa hatuna fitness coach kwa muda mrefu tangu kuondoka kwa Sabai Karim Tunisia yule, na kwa muda mrefu eneo hilo limekuwa wazi. Kwa hiyo hivi sasa Kipaumbele chetu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba tunampata fitness coach. Leo ni Jumatatu, naamini kabla wiki hii kuisha tutakuwa tunazungumza lugha nzuri kwenye eneo hilo la fitness. Ni eneo muhimu, ni eneo ambalo linazingatia utimamu wa wachezaji. Kwa hiyo hatutaliacha liendelee kuwa wazi kwa muda mrefu zaidi.
Na mashabiki wa Simba watarajie lolote wiki hii. Kwanza anakuja kocha wa viungo, atatambulishwa wakati wowote wiki hii.
Na uhakika?
Ni kwa mujibu wa Ahmed Ali.
Sawa.
Yeah. Haujamsikia? Hii wiki haiwezi ikaisha kwa maelezo yake, lakini kingine ambacho pengine ambacho ulikuwa hukijui ni kuhusiana na kocha mkuu. Amekubali pia.
Amesema ndio.
Amekubali. Si ndio?
Anauliza mimi tena.
Mimi nakuuliza wewe ndio.
Mimi sidhani kama akasema ndio, ila kaiweka katika namna
Hajasema ndio.
Amekubali.
ambayo hajakanusha.
Amesema wameliachia swala hilo bodi ya Simba.
Bodi ya wakurugenzi iamue.
Yeah, kwa hiyo tuachie bodi ya kurugenzi waamue, watakuja na maazimio kama Mgunda anaendelea au analeta kocha mpya, lakini hajasema kwamba analeta kocha mpya.
Waamue. Okay. Kweli, lakini anyway.
Lakini nini? Kule vipi?
Timu yangu Arsenal kuna mchezaji anaitwa Jesus. Sasa hivi hajafunga. Lakini kila siku it's either assist au kupiga key passes. Kuna wakati na wakati kama huu ambao Simba sasa wanahitaji kujiboost kiakili na kila kitu. Wachezaji pale mbele inabidi wacheze kwa ajili ya timu, sio kwa ajili ya mimi, kwa ajili ya mimi, kwa ajili.
Yako binafsi.
Hiyo ndio kitu ambacho utulivu huo na nini ndio Chama na wini sana. Yaani kuna goli moja Chama angeweza kufunga, ilikuwa wewe na Nyasa au na nani?
Nyasa.
Angeweza kujaribu, yani angeweza kufunga.
Akamwekea Boko.
Ni mara nyingi unaona.
Akamwekea Boko. Unatafuta kitu rahisi zaidi katika eneo la mwisho. Unatafuta kitu ambacho unadhani ni rahisi zaidi. Kitu ambacho Simba pale mbele tangu msimu uliopita tena kabla Chama hajarudi huwa wana complicate. Hawataki kufanya vitu ambavyo ni rahisi kwa ajili ya timu.
Pengine labda legendary, tatizo la SAKHO labda ni mwalimu kukaa naye, kuzungumza naye.
Sidhani kama hawajazungumza naye kama Nasri anavyosema. Na wamepita walimu wangapi? Sidhani kama hawajazungumza naye.
Na kwenye line tuko na meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ali. Ahmed, weekend imemalizika na mmepata matokeo ambayo ni ya ushindi wa bao 1-0. Ni ushindi ambao baadhi ya mashabiki wenu wameukosoa kuona kwamba pengine mlistahili kupata kikubwa zaidi ya hiki. Hebu tuambie kwenu nyinyi mnasemaje na ratiba iko namna gani? Ndio tumeianza wiki nyingine hapa.
Mtu anatazama msimamo wa ligi, anamuona Ihefu anaburuza mkia, kwa hiyo anasema kama anaburuza mkia na anakutana na mnyama basi anastahili kufungwa goli nyingi. Lakini kiuhalisia football haiko hivyo. Football inaangalia mpinzani siku hiyo amekuja.